Sheria wa nchi wa ni mwanasheria, ameuvua lini wanasheria?
Mheshimiwa Mdee, unapokea taarifa?
Mimi sijatumika tu rafiki yangu. Eh? Tatizo mkiona tunafunguka mnafikiria sisi ni enemies. Hapana. Sisi ni Watanzania, tunapigania Tanzania hii. Kwa wanasheria naozungumzia hapa na waliopewa dhamana na nchi hii, kwa kusomeshwa kwa kodi za nchi hii, kusimamia mikataba nchi hii, kwamba leo Mheshimiwa Mwenyekiti tunaenda kuilipa Symbion bilioni 355. Sasa naamini Mheshimiwa Januari utakuja kunijibu vizuri. Kwanza huo mpunga uko wapi? Maana hapa siuoni. Kwenye bajeti yako siuoni. Na kwenye bajeti iliyopita hatukupitisha.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mdee, taarifa umeipokea au umeikataa?
Nimeikataa. Nimeikataa kwa mantiki niliyoieleza. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ningependa kujua vile vile hawa watu wote walioshiriki katika mnyororo hadi taifa limefika hapa wanawajibika kiasi gani? Wameshachukuliwa hatua? Kama hawajachukuliwa hatua, mna mpango gani wa kuchukua hatua? Haiwezekani watu wana vijikesi vya ovyo ovyo huko wako ndani, wakati kuna watu wenye makesi makubwa ya uhujumu uchumi tumekaa nao tu. Haiwezekani. Huwezi kutofautisha hili jambo na uhujumu uchumi. Kwa naomba nipate majibu sahihi. Mwenyekiti, katika muktadha huo huo, bwawa la Julius Nyerere, katika mradi ambao serikali imewekeza 100% kwa pesa za ndani ni mradi huu kutokana na maandiko yenu 6.5 trillion. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ulitakiwa ukamilike mwezi 30 Juni, tarehe 14 Juni kwa mujibu wa mkataba wa awali. Leo tunaambiwa umefikia 57%. Tunajua kwenye mkataba kuna sura mbili na mwanasheria mkuu yuko hapa kwamba upande mmoja ukiwa na uzembe, upande mwingine lazima ufidiwe. Ninaomba waziri ukija kutujibu hapa utuambie hasara ambayo Tanzania imeipata kwa mkandarasi huyu kuto kumaliza tarehe 14 Juni, tunalipwa kiwango gani? Kwa bahati mbaya mwenyekiti, nimesoma taarifa ya kamati, taarifa ya kamati ya sasa na taarifa ya kamati ya mwezi hasa mwezi wa sita ndio huu. Naomba taifa lipate majibu kiroho safi. Mimi sina bifu na nyie, wote tunajenga nyumba moja, kiroho safi, ili tujue kumbe bado tuna shida ya mikataba, ili tujue wanasheria wetu bado hatujajifunza kutokana na makosa. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.